PTV Tanzania Online.
Asante
kwa kuichagua PTV Tanzania.
Kwa wa kwanza kutazama video zetu kwa kubonyeza subscribe button nyekundu hapo chini ya skrini yako, kisha bonyeza alama ya kengele itakayojitokeza.
Magharibi uwanja bado anakwenda kurusha vizuri kabisa hapa Ramadhani yule, bado akataa mabeki wa timu ya Stars. Erasto Nyoni kwa gula kila kushoto,
Ngoma imekamilika.
Mpira umekwisha tayari. Dakika 120 zimekwisha malizika, msikilizaji, amini usiamini. Dakika 120 zimekwisha malizika. Sasa wanakwenda kwenye mikwaju ya penalti. Sasa wanakwenda kwenye mikwaju ya penalti sasa. Dakika zimekwisha malizika tayari za mchezo huu.
Asante sana.
Asante studio.
Asante sana Tom.
Anakwenda kuanza penalti ya kwanza Erasto Nyoni. Anakwenda kuanza Erasto Nyoni penalti ya kwanza, sikiliza. Anaangalia. Anakwenda kupiga. Anaandika bao Erasto Nyoni. Bao la kwanza Erasto Nyoni anapata penalti ya kwanza.
Jezi namba 4 mgongoni.
Anakwenda kupiga jezi namba 4 mgongoni.
Jezi namba 4 ni Erasto Nyoni. Ambaye jezi namba 4 ni Erasto Nyoni anakwenda kupiga mchezaji huyu wa Burundi Intamba Murugamba.
Jezi mgongoni.
Watu mwangalie angalie vizuri hapa. Watu mwangalie vizuri vizuri.
Haya. Wanakwenda kupiga Burundi.
Jezi namba 8.
Anakwenda kupiga huyu mchezaji wa timu hii.
Jezi namba 6 mgongoni.
Namba 6 mgongoni.
Shirimana David.
Chirimana David anakwenda kupiga penalty ile. Chirimana David. David. Haya. Saa zimesonga.
Tanzania wana Juma Kaseja.
Tanzania wani Juma K Juma anaonyesha maajabu katika uwanja wa Taifa Dar es Salaam. Anaonyesha maajabu. Stars saizi hata wakipiga hawa basi. Penalti tatu zote zimeingia za Stars, penalti tatu zote za hawa Burundi zimekwenda nje. Mgeni wetu Joseph Msami, tueleze, ana furaha kweli kweli.
Bana, unajua dakika 120 alafu kutoka hapa mmedua ni kitu cha kuumiza sana. Tuko nyumbani, tumecheza vizuri, vijana wamejituma, tumeshinda. Lakini moja vitu ambavyo tunatakiwa tuangalie ni kwamba kocha wa Tanzania anayefurahia na wachezaji wa Tanzania ni raia wa Burundi. Golikipa wa Tanzania ambaye ameokoa mkojo mmoja na nyingine wakakosa of course ni Mtanzania anacheza KMC, na golikipa ambaye amefungwa magoli matatu ni Mburundi lakini anacheza KMC. Kwa hivyo leo wanasema ngoma inogile.
Na kingine cha furaha ni kwamba kama unakumbuka miaka ya nyuma Juma Kaseja alibebwa sana kwenye mabega ya watu na leo kabebwa. Unasema nini?
Nadhani ya kale ni dhahabu, gold is gold. Na kwamba tunaendelea kudhihirisha kwamba golikipa ni mmoja ni mchezaji ambaye anaweza kucheza muda mrefu tena kwa kiwango hicho hicho. Na mimi mara nyingi nasema kwamba kama Kaseja ataamua kuwa kocha, atakuwa kocha mzuri sana, sababu amecheza nafasi ambayo anauona uwanja, ameongoza Tanzania katika matukio tofauti, amefanya vizuri, na kwa hivyo naweza kusema kwa kweli Juma Kaseja anaendelea kung'ara. Na kipa wetu ambaye alikuwa namba 1 Aishi Manula alikuwa hako vizuri kiafya, lakini kwa performance ya Kaseja basi Aishi anaweza kasubiri muda mrefu.
Haya, msemaji mwandike pengine tumalize matangazo haya.
Wakati huo
Hussein Ali Mwandike, nakushukuru sana, lakini wadhamini vile tutashukuru.
Wadhamini Brothers Academy pamoja na Pivot Computer ambao wametuwezesha hapa.
Haya.
Saidi pamoja na Tom Chilala.
Naam.
Pamoja na Tom, Pamoja na Tom Chilala kwa sababu tunaamini kwamba bado Kabla mjaaga Tom Chilala, kabla hujaaga Tom Chilala, kabla hujaaga Tom Chilala.
tunashukuru sana. Philemon Lupia.
Pamoja wote mpo huko, lakini hapa ndani pia nimevamiwa kidogo na watu walikuwa.
Don't miss to subscribe PTV Tanzania Online.
Asante
kwa kuichagua PTV Tanzania.
Kwa wa kwanza kutazama video zetu kwa kubonyeza subscribe button nyekundu hapo chini ya skrini yako, kisha bonyeza alama ya kengele itakayojitokeza.